Kama kawaida tunarudi baada ya breki fupi, tunarudi kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi. Je, ni kwa nini watu hawapendi kupanga msitari kwa utaratibu mzuri? Yaani foleni kwa pahala maofisini, pahala yoyote, labda kwa mfano kama stendi kuu ya mkoa, watu unakuta hawana foleni vizuri pale mlangoni, watu kwenye mabenki, watu wanakuwa wasimami vizuri.
Kwenye mabenki.
Sasa sijui labda ni kwa nini mpaka watu wanakuwa namna hiyo. Niambie.
Mi nafikiri taratibu za kupanga foleni kila sehemu huwa zinaeleweka, kwamba benki utakuta kuna nani mchoro kabisa umecholewa kwamba unatakiwa kusimama hapa, lakini kwa sisi wa Tanzania tulivyozoea, kwanza anatafuta mtu ambaye ni ndugu yake au ni jamaa yake ambaye anafanya kazi pale. Kama ni hospitalini utasikia dokta mmoja fulani nafahamiana naye, si atakuwepo, anapiga kwanza simu, njoo room namba fulani. Kwa sasa nyie ambao mmekaa kwenye foleni sana sana amewaheshimu sana, atawasalimia. Nafikiri yaani hata muda mwingine asiwasalimie kabisa, anapita moja kwa moja. Na benki ndio vile vile kwamba mtu anafika benki pale ameshikilia hela zake, anakuja pale pale nani pale kwa pale dirishani, anampa, anaenda pembeni, anaenda kusubiria karatasi. Baadaye yule mtu wa benki ameshamaliza nani kufanya kuweka zile pesa, utasikia anagonga dirisha pale, anakuja anachukua ile karatasi, anaondoka.
Haya.
Tanzania hatuwezi kubadilika, kila mmoja anaona ana haraka. Ndo hilo tatizo la Watanzania, tofauti kama ndugu zetu wa Zambia.
Na kujuana.
Unavyozungumza Watanzania, wewe upo na wewe.
Eh,
Sio tabia yako kupanga foleni, si ndio?
Ndio.
sio tabia, yaani
Wewe ndio wale wale ambao wanapiga simu eh?
kila mtu anataka awai.
Wacha hiyo ya hao kwamba mnakuta mko wengi. Kuna siku nimewahi kusimama kwenye pembeni ya kituo ya daladala, nikaona watu wako wanne tu na gari ni tupu, lakini wanafinyana pale, wanang'ang'ana, alafu wanaingia ndani, siti iko tupu. Wewe unazungumziaje hii? Lakini kwa nini?
Mimi nafikiri kwamba ni hivyo tu, kama jinsi sio kwamba hatujajijengea huo utamaduni, kwa sababu mimi na sehemu moja nafanya kazi. Kwa hiyo pale kuna utaratibu kwamba jioni unapochukua hela unapanga mstari. Sasa jamaa anayetoa hela sasa jamani, tupangeni mstari, watu wanakasirika. Mambo gani yanawezeshana? Sisi watu lazima tupange mstari. Mambo dogo sisi tunajiona sana. Kwa hiyo tayari sasa wenyewe hatupendi kitu kama hicho, tushajijengea. Tushajijengea hicho kitu.
Je, unakubaliana na huyu kwamba sisi wenyewe hatupendi utaratibu mzuri wa kusimama kwenye mstari?
Unajua kila mtu na mambo yake, sawa. Kuna mtu mwingine anapenda apange mstari, sawa. Lakini katika hao hao kuna watu ambao wanajifanya kuwa ni wajanja, yani wakiwa kwamba wana haraka, sawa. Wale ndio huwa wanataka waharakishe mambo. Unakuta mtu anapoharakisha jambo ndo anasababisha nini? Mtafaruku katika wale watu ambao walikuwa wametaka wapange foleni. Anapoingia mtu ambaye hataki huo utaratibu, ndo ugomvi unatokea hapa.
Je, unafikiri wale viongozi walioko pale, kama yeye ndio mtoa huduma alafu nyie mnakuja kule, wao na wale ambao wanasukumana kwenye foleni, ni nani wanachangia hasa foleni mtu kutokuwa na utaratibu mzuri?
Kwanza kuna swala la foleni hili, yani mimi mpaka nachoka kwa sababu Tanzania hapa imekuwa kama ni mfumo, yani kila sehemu foleni yani. Yani kila sehemu kumekuwa kuna foleni, afu saa nyingine foleni tunazitengeneza sisi wenyewe wa Tanzania. Zingine kweli ni mfumo ambao yani hatuwezi kukwepa. Kwa mfano kuzungumzia barabara, foleni za barabara, gari kukwepa huku na huku, yani huo ni serikali. Lakini kuna sehemu zingine foleni sisi wenyewe tunatengeneza. Mtu anaambiwa uwanjani kuingia kuna mpira, mechi itachezwa saa 10. Mtu anataka eti saa 9:30 au saa 10 kasoro ndo aende uwanjani pale. Kila mtu anafikiria 9:30 aende uwanjani pale. Kwa hiyo kinachofanyika pale ni foleni, tunatengeneza foleni wenyewe. Kwa mfano mimi nikisema niende saa 8 pale niingie mwenyewe, siwezi kuwa na foleni, siwezi kukaa foleni mlango wa kuingia uwanjani. Kwa hiyo hizi foleni tunazitengeneza saa nyingine sisi wenyewe. Kwa nini mpira unachezwa saa 10, kwa nini usiende saa 8?
Kama ulikuwa bado hujatwanga mswaki unaogopa meno yako yataonekana, sasa ataonekana hata ufanyeje. Tunaenda kwenye comedy corner tukafunjike mbavu kidogo.
Kisha haraka haraka.
Unaitwa nani?
Nani?
Unaitwa nani?
Hernandez Chicharito akuvizia. Leta nitia saini. Utawapigia TANESCO aje kuchukua mzoga huo.
Naitwa Kaduguda.
Zakupendeza.
Dada, foleni imeisha? Haraka haraka imeniponza. Sasa hivi zamu yangu.
Yule alicheka huku anesiba mdomo, angalia pale. Tumeshacheka sasa, lakini mada inaendelea kama kawaida.
Basi mimi naona kama nani hiyo Sumatra iendelee vile vile na nani utaratibu wa kuweka labda, lakini kwa upande wa usafiri mimi nakataa kwamba hata kama wataweka kwamba waweke utaratibu wa kupanga foleni haitowezekana, kwa sababu ukiangalia mji huu una msongamano sana wa watu, na alafu pia pamoja kwamba magari ni mengi, lakini bado msongamano uko pale pale. Wakisema kwamba waweke utaratibu sio kuhusu usafiri, haitowezekana kabisa.
Tuzuie watu wasikuje mjini basi, wa mjini wakae mjini,
Mimi nafikiri kwa upande wa usafiri na hizi stendi
Lakini kama benki wao wanajitahidi kwa kweli, sio siri, wanajitahidi sana.
na zenyewe labda zingeboreshwa mazingira ya stendi, namna watu kukaa wakiwa wanasubiria usafiri. Mfano kama pale chukulia pale Ubungo pale, taratibu pale hamna.
Tuchukulie mfano nani Dar es Salaam. Dar es Salaam ni msongamano wa watu wengi, lakini foleni yote inasababishwa na private cars ambazo watu wanakuja nazo city center. Naamini kwamba zile kama mfano zikisema bwana gari zote za mtu mmoja mmoja ziishie labda Kimara, then hapo kuna mabasi maalum ya kwenda town city, ingekuwa vizuri zaidi. Au kila sekta binafsi ya serikali ya kujitegemea iwe na basi lao la wafanyakazi.
adhabu isiwekwe kwa watakao kiuka.
Adhabu sasa, adhabu inategemea sasa. Sasa kama tukiweka nani gari za sekta binafsi na za serikali, sidhani kama mtu kutakuwa na foleni au kuingia mtu nani kitu ambacho hakuna.
Okay. Tumesikia watu wamezungumza, kila mmoja anazungumza lake, na kuna mmoja anazungumza ikasema pale Ubungo sasa hivi kwa kweli utaratibu hamna. Hata mimi na ndugu yangu mmoja juzi nimsindikiza mimi, matokeo yake nikakuta mimi ndio nimesafiri, yeye anabaki nyuma, nikapanda gari na spidi, gari ikaniondoa na punga hivi, naona yeye anabaki nje, anatoa ile tiketi chini ya begi, inichelewa, mimi nitoka na gari nikatolewa mpaka kateremkia Kimara kule, narudi tena.
Sasa walikuingiza. Ilikuwaje sasa? Ilikuwaje kwanza? Ulikuwa unagombania alafu mpaka wakakusukuma ndani.
Nilitoa 200 nikapita, yeye akawa na tiketi, anatakiwa aonyeshe tiketi. Wakati anasakanya tiketi, mimi nishapita na basi inaondoka, nikaingia kwenye gari na mgoja aingie.
Labda Masai aliwahi city. Kuna utaratibu wa kwenda kwa city, unakaa afu abiria akija anakaa na wewe unashuka, labda alifanya vile.
Umeona?
Nikasafiri mimi badala ya mtu wa kusafiri, msindikizaji akasafiri.
Basi wengine wamesema kwamba kwa Dar es Salaam itakuwa vigumu kudhibiti foleni hususan katika sehemu za mabasi, itakuwa vigumu kwa sababu kila mtu ana haraka.
Ndio kukweli, ndio
Sasa sijui hawa watu wa Dar es Salaam kwa nini wasiwawe wanawahi kuja asubuhi?
sio sasa
Lakini hata hivyo ukiangalia hata asubuhi yenyewe kunakuwa kuna foleni, watu ni wengi sana. Kijana pale mwingine kasema kwamba serikali ikiweza kudhibiti magari ya watu binafsi waishie Kimara ama wengine waishie Mwenge pale, itakuwa vizuri. Alafu kuja huku mjini, kuja Kariakoo, kuja huku mjini Posta, watu waje na mabasi ya private.
ili kuepusha hii furushi furushi, maana sio foleni tena, ni furushi furushi, watu wanarundikana mpaka watu wanaibiwa vipi hivi.
Basi kama ndio hivyo, sasa hivi ni wakati wa Buzz Pops. Tukamsikilize Shabani leo huko mitaani ana nini la kutueleza.
Habari za jioni wa Tanzania, karibuni kwenye Minibuzz Bus Pop. Leo hii Minibuzz tumetembelea hapa Kibiti na mada yetu ijayo, je, tunaamini vipi viongozi wa dini? Hebu tuingie mtaani tupate maoni ya Tanzania.
Mimi kiongozi wangu wa dini lazima nitamwamini kutokana ndo anaoniswalisha kimfano au ndio anaoniongoza.
Kwa mimi lazima nimwamini yeye kiongozi wa dini.
Vile vitendo atakavyoniambia ya haki, ana ukweli kwamba bwana tufanye hivi tufanye hivi, basi nipo pamoja naye.
Siwaamini pia.
Mimi naamini sana.
Natumaini kwamba amepata mwanga kidogo kutokana na mada iliyokuwa inaongelewa huko mitaani kwenye Buzz Pops. Masai, kitu gani kinaendelea?
Sisi tunapatikana kwenye mtandao wa kijamii kama Facebook, Twitter, YouTube na Instagram. Kwa wale ambao mnataka kutufuata sisi kwenye Facebook, unaandika Minibuzz Tanzania, una comment pale, unaandika kitu yoyote, sisi tunachangia kwa pamoja. Na ukiandika pale sisi jina yako tunakuja tunataja hapa live kwenye kipindi yetu Engaraiduo. Na kwa wale ambao mnataka kutufuata kwenye Twitter, mnaandika @MinibuzTanzania, unatufollow na sisi tunakufollow, yani tunafollowana kama mabata na watoto wake. Ukitaka kutazama kipindi yetu alafu ukawa ulipitwa na muda, bahati mbaya unifika nyumbani kuchelewa ukutazama, ingia kwenye YouTube andika Minibuzz Tanzania, utabonyeza kipindi yetu pale, utatazama mpaka mwisho Engaraiduo. Kwa leo tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.
Toa hoja.